Hatimaye mtoto wa Queen Darleen maarufu kama Malkia Balkis amekutanishwa na anko wake ambaye ni Diamond Platnumz. Malkia Balkis ni moja wa watoto ambao wanakuja kwa kasi kweli kweli, mtoto mwenye maajabu yake, hakika anafuata nyayo za Tiffah, maana mara nyingi sana huwa na kusogezeaga habari zake hapa kukwambia vituko ambavyo anavionyesha na kuonekana mtoto ambaye ni mwelewa, ameelewa mambo kwa haraka. Ni vile tu bado hajaanza kuongea ama kuchanganya vizuri majina ya watu anaanza kuyaita, lakini bado bana Kihindi kwa sana tu ama Kiarabu ndicho anachokizungumza sasa hivi. Unafahamu watoto kuanzia miezi mingapi, 9, 9, 10, mwaka mmoja mingapi, wanakuwa bado yani at least ile kuita mama baba, unajua, na wale watu wa karibu ambao anawasikia kila siku inakuwa ni rahisi, lakini kuongea kuchanganya inakuwa bado. Kwa hiyo kuna vituko ambavyo amekuwa akivifanya huyu mtoto na kuwa miongoni mwa watoto ambao bila shaka baadaye anaweza akawa ni mtu fulani hivi mwenye jina na ukubwa wake. Sasa kama unavyofahamu uhusiano uliopo kati ya Queen Darleen pamoja na Diamond Platnumz kwa sasa hivi tunasema tu ni hakuna undugu. Sema tu Diamond Platnumz bado anaendelea kuonyesha ile hali fulani ya utu na utulivu. Yaani kwamba no mara wote, haijalishi ni kitu gani kimetokea, haijalishi mimi nimegundua kwamba yule mzee Abdul mimi sio baba yangu, lakini bado siwezi nikamwacha Queen Darleen ama siwezi nikakuacha. Hapa ndipo watu wengi sana wanajiuliza kwamba sasa kama huyu Diamond Platnumz ana show love kwa Queen Darleen, na kama ndo hivyo tena Queen Darleen ameamua kumpeleka kule bana kwa Diamond Platnumz kumsalimia anko wake. Sasa je, kule kwa mzee Abduli kwa namna mnavyolalamika sasa hivi kwamba angaliwe afanye nini, je, ina maana Diamond Platnumz ameacha pia hata kufanya vitu kule ama kumsaidia yule mzee? Wengi sana wamekuwa wakijiuliza hapo mara tu baada ya kuliona hili jambo hapa, kwa maana kwamba kama amekubaliana na yote kwa sababu babake hayupo sasa hivi, yani tuseme amefariki, lakini watu ambao amekaa nao muda mrefu, hata kama alikuwa anateseka, kwa sababu Diamond kwenye historia yake ambayo alizungumza kwenye interview yake alivyokuwa nje, alipata kuelezea kwa undani zaidi hata yale ambayo sisi hatuyafahamu. Akaeleza namna ambavyo mzee Abdul alivyokuwa anamfanyaga kipindi kile, kwamba hawana pesa, hawana kitu cha kula, lakini mzee yule alikuwa hawaangalii wala nini, yani hivyo, yani kwa alikuwa anapambana na hali yake mpaka kwenda kukutanishwa na huyo mzee Salum, baadaye mpaka kujua kuwa ni baba yake, akukaa sana akaweza kufariki. Kwa hiyo ina maana maisha mengi ya upande wa baba ameyaenjoy kwa huyu mzee Abdul ambaye hakuwa akimhudumia, hakuwa akifanya chochote, ni kama alimtelekeza kwa kiasi. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanategemea labda angeweza kuonyesha uadui mara tu baada ya kujua ukweli hata kwa huyu Queen Darleen na kadhalika, lakini bado anaendelea kuonyesha upendo. Kuna siku Queen Darleen aliweza kumposti mtoto wake huyu Malkia Balkis akiwa amemfunga kilemba, alafu akawa na akti ile TikTok kwamba jamani, anayetaka kunioa asijitokeze, mimi naitwa Bi Aisha, yani vile ile ya kuchekesha chekesha. Tukamwona Diamond naye amecomment pale akicheka sana. Yes, alikuwa akicheka sana, watu wakasema da, kumbe Diamond naye anatembelea page ya Malkia Balkis. Kumbe Diamond naye anamfuatilia Balkis. In short, haikupostiwa kwenye page ya Malkia Balkis, ile ilipostiwa kwenye page yake Queen Darleen, lakini kitendo tu cha kuonyesha pale kucheka ni namna fulani hivi amependezwa na nko wake, vile vitu ambavyo anakuwa anavifanya. Kwa hivi ni anko au ni nani? Ni yani Darling, mtoto wa Darling huyu anamuita ni anko vile vile of course, kwa sababu huyu Darling, huyu Diamond Platnumz ni kama mtu tu na mdogo wake, pengine inaweza ikawa ni mtoto wake na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo amekutana naye pale anko wake na ameshow love, yani utafikiri ni mtu ambaye anaonana naye mara kwa mara. Pengine sisi tunaweza tukaona kama ni kwa mara ya kwanza, kwa sababu hatujawahi kuona huyu mtoto akikutanishwa na Diamond Platnumz hivyo, kwa sababu hapo alikuwa studio na mtoto ambaye amechangamka. Unajaribu kumuona hapo, ukijaribu kumtazama anapeana mikono, yani kwamba ile salamu, yani kuna vitu vingi sana ambavyo ameanza kuvifahamu akiwa mdogo. Ukiangalia lifestyle yake na mama yake kule akiposti posti some clips, kama haujawahi kufuatilia vizuri, ingia kwenye Instagram page yake Malkia Balkis, utapata kuona vituko tuko vyake anavyovifanyaga, ndo utaelewa kwamba hata Tiffah naye alikuwa anaanzaga hivi hivi, ameanzaga hivi hivi. Sasa Huyu hapo kwenye hiyo video inamuonyesha akicheza na Diamond Platnumz akivaa lile buti la Diamond Platnumz, kiatu kile. Yani ni kama mtu ambaye amezoeana naye na anajua kabisa huyu ni ndugu yangu ama ni yani hii sura sio ngeni. Lakini pia hata wale wengine waliokuwa pale studio akawa anasalimiana nao kwa kupeana nao mikono hivi, unajua ile hala five ile salamu. Kwa hiyo amepita kwa wote mpaka asema da, huyu mtoto jamani kamekuwa vizuri. Huyu alicomment akasema jamani mashallah. Huyu anasema kitoto kizuri hichi. Mwingine akasema wow baby dada B much love. Mwingine akasema kwamba jamani, wengi sana walichekeshwa na dada B alivyokuwa anasalimiana nao ama huyu Balkis alivyokuwa anasalimiana nao jamaa kuwapa alfa hivyo afu kazunguka kwa watu wote. Huyu anasema nimeipenda hiyo toto. Huyu anasema mama yake sasa, mambo yake sasa. Kwa wengi sana walicomment hapa kuonyesha kwamba Balkis ni mtoto ambaye. Huyu anasema dada B umejua kunichekesha, umejua kunichekesha, sio kwa hayo. Ehe, kwa hiyo iko hivyo, ni mtoto ambaye ana vituko kweli kweli, lakini kitu ambacho kimependezesha wengi sana kuona namna ambavyo hata Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana show love kwa, anaendelea kushow love kwa Queen Darleen. Sababu ingekuwa mwingine tayari angeshatolewa pale. Ndio unafahamu Diamond ni mtu ambaye anapenda kufanya kazi sana na watu wake wa karibu, na ndio maana tukijaribu kuangalia WCB pale, amini Wasafi Media, unakutana pale na ndugu zake, wengine sio ndugu zake kihivyo, ila ni watu tu ambao kwa kuwa ni kitu cha yani ni kama ameweka ni kama sehemu ya familia. Kwa mwanafamilia mwenzangu, ndugu yangu akiwa anahitaji kazi, basi mimi nitamweka mahali hapa. Na ndio maana wengine wanasemaga kwamba yani Darling jamani, isingekuwa undugu ama karibu na Diamond Platnumz, nadhani kama angeendelea kukaa pale, kwa sababu watu hawaoni kazi zake, si kama watu wengine ambao wanafanya kazi pale WCB, kwa mfano Zuchu. Sababu Zuchu na Queen Darleen, unafahamu First Lady pale ni yeye Queen Darleen, lakini Zuchu amekuja sasa hivi amempita mbali sana. Wengine wanasema isingekuwa Diamond Platnumz na roho yake hiyo, mara baada ya kufahamu kweli kwamba sie baba yake, sababu alikuwa anamchukulia kama dada yake kabisa. Yes, alikuwa anamchukulia kama dada yake kabisa. Na Diamond siku ile alikuwa anatuambia hata mama yangu pia hakuwa haki, yani alikuwa kabisa afahamu kama mzee Abdul sio baba yangu. Alikuwa anajua kabisa 100% ni baba yangu. Ila ndo vile mambo yalivyokuja kutokea. Sasa sielewi kama walicheki DNA ama ni vipi kuthibitisha hilo, hatujaelewa, lakini mambo ndivyo yalivyo hapa. Queen Darleen amemkutanisha na huyu mtoto wake pamoja na Diamond Platnumz kama inavyoonekana hapa. Diamond naye amemfurahia kwa sababu huwa anamfurahia hata kwenye upande wa comment. Jambo hili limefurahisha watu wengi sana, na Diamond kuendelea kuonyesha ama kudhihirisha kwamba hana baya, bado ni familia yake, hata kama sio ndugu yake wa damu, lakini bado watoto wake ni kama watoto wake yeye. Diamond na watoto wa Darling ni kama watoto wake, ndugu zake ni kama ndugu zake. Kwa pengine kama anaendelea kushow love kama hii kwa Queen Darleen, basi bila shaka hata kwa Mzee Abdul pia atakuwa anamsaidia, japokuwa sio kwa kiasi kile ambacho alikuwa anamsaidia awali. Yes, achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.